Kwanza muhtasari wake. Marais wa Marekani na Ufaransa wakubaliana kudumisha msimamo dhidi ya Urusi. Urusi yaishtumu Marekani na NATO kuwa na jukumu la moja kwa moja katika vita ya Ukraine. Na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa afanya mazungumzo ya dharura na chama tawala ANC. Habari kamili. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amezishutumu nchi za Magharibi zinazoongozwa na Marekani kwa kuchochea hali ya wasiwasi katika eneo la bahari ya China Kusini. Akizungumza katika mkutano na wanahabari, Lavrov amesema kwamba eneo hilo liko karibu na mipaka ya Urusi na kutokana na hali hiyo Urusi itaanzisha ushirikiano wa kijeshi na China na kufanya mazoezi ya pamoja. Lavrov pia alishutumu Marekani na jumuiya ya kujihami NATO kwa kushiriki katika majukumu ya moja kwa moja na hatari katika vita vya Ukraine na kwamba Washington imegeuza Kiev kuwa tishio kwa Moscow ambalo haliwezi kupuuzwa. Ukraine na nchi za Magharibi zimeshutumu Urusi kwa kulenga miundombinu muhimu ya kiraia ili kuilazimisha Ukraine kuingia katika mazungumzo ya amani kuhusu hali ya Moscow. Washington. Marais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wamekubaliana kudumisha msimamo mmoja dhidi ya urais. Biden alisema atafanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa yuko tayari kusitisha uvamizi, lakini kwanza atashauriana na washirika wake wa jumuiya ya kujihami NATO na hangeweza kufanya chochote ambacho kingedhuru maslahi ya Ukraine. Macron kwa upande wake alisema ataendeleza kuzungumza na Putin ili kujaribu kuzuia kuongezeka ghasia na kupata matokeo madhubuti kama vile usalama wa mitambo ya nyuklia. Biden ni mwenyeji wa Macron katika ziara ya kwanza ya serikali tangu rais huyo wa Marekani alipochukua madaraka mapema mwaka 2021.